Jina lako lipewe sifa.
Amagambo asomwe yaha umugisha,
Maneno ambayo imesomewa uibariki,
kandi umugisha n'abarayumva,
na ubariki wale watakaoyasikia, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Imana ihe umugisha amagambo yayo
Mungu abariki maneno yake
mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndatekereza mwese mushimishijwe n'ubusomyi bw'aya magambo.
Nadhani ninyi nyote mmefurahishwa na usomi ya maneno haya.
Nk'uko twababwiye tugitangira,
Kama vile tuliwaambia na tuko naanza,
mureke aya magambo tuyaganire mu buryo bwo kwibukanya.
acheni tuzungumuze maneno haya kwa namna ya kukumbushana.
Mbega kubateranye mwese ni ukugira ngo twibukanye muri aya magambo.
Kwa wale wote ambao mnakusanyika, ni kusema tunapenda tukumbushane kupitia maneno haya.
Ariko niba murabyemera,
Lakini kama nyinyi mtakubali,
kuko mushaka mwabyemera, mushaka mwabyanga,
kwani mkipenda mnaweza vikubali, na kama mnapenda mnavikatala.
mufite uburenganzira bwo gukora icyo mushaka.
Mnayo haki ya kufanya yale ambayo mnapenda.
Ariko uwo nahitiramo ni uwabyemera,
Lakini mwenye mimi naweza chagulia ni yule mwenye anaweza kubali.
kuko kwemera amagambo y'Imana niko kwemera ubugingo buhoraho.
Kwani kukubali maneno ya Mungu njoo kukubali uzima wa milele.
Amagambo nifuza kuyinjiramo mbabwiye ikintu kimwe:
Napendelea ingilia ndani ya maneno haya, na nimewaambia neno moja.
ibintu byose biriho dufite
Vitu vyote ambavyo tunavyo
ni ibitirano,
ni vitu vya kujiazima,
n'umunsi
na siku
ni umutirano,
nayo ni ya kujilazima.
no kubona urangije isaha imwe
Na kuona unamaliza saa moja,
ni Imana igutijije,
ni Mungu ndiye anakulazima saa ile,
n'amasegonda ni amatirano.
na sekonda nazo ni za kujiazima.
Nagize ngo nibutse itorero dukunda ry'i Kasika,
Nimependelea nikumbushe kanisa ambalo tunapenda la Kasika,
abaribamo n'abarikunda,
wanamemba wake na wenyewe wanaipenda.
mumenye ko ibiriho byose
Mujue kama vitu vyote vyenye viko bila kusalisha hata kimoja,
hatavuyemo na kimwe, Imana yarabidutijije.
Mungu amevitulazima.
Nakubwiye ngo nushaka ubyemere,
Nilikwambia etukipenda ukubali, lakini ninakuchagulia kukubali.
ariko nguhitiyemo kubyemera. Oya, mbwira ikintu ufite kitari igitirano.
Sasa wewe niambie kitu ambacho uko nacho ambacho hapakukulazima.
Ndareba mu ruhande rw'abasore cyane,
Nitatazama kwa upande ya wadada sana.
ntabwo burya navuze aho turasoma,
Kumbe sikusema pale ambapo tutasoma,
kuko narinzi ko buri mufurere n'umusere uwo ari we wese aza ahantu twasoma.
kwani nilikuwa najua kama ndugu na dada yeyote anapasha jua nafasi ambapo tunaweza soma.
Nagize ngo numva barasoma mu Giswahili
Nilipenda nisikie wale ambao watasoma ndani ya lugha ya Kiswahili na wenyewe watasoma ndani ya lugha ya Kimombo.
n'abarasoma mu Gifaransa, numve ko baribesha aho twasoma.
Nisikie kwamba au wataswata nafasi wala watajikoroga kwa nafasi ambapo tulisoma.
Nsanga burya ni abahanga muri Bibiliya,
Kumbe nimeona wao ni watu mashuhuri ndani ya Biblia,
kandi abo twageranye kuri icyo gice Imana ibaha imigisha myinshi.
na wote ambao tumefika nao kwa kile kipindi, Mungu awabariki sana.
None tuzahora tuvuga aho tugiye gusoma kandi muri abigishwa ba Bibiliya,
Sasa tutabaki tukiwaambia nafasi ambapo tunatafuta soma, na ninyi ni wanafunzi wa Biblia,
kandi namwe musoma Bibiliya?
na ninyi mnasoma Biblia.
Twazahora muri ako gahato tukazageza ryari?
Tunaweza endelesha ndani ya kazi ngumu kama ile tufikishe siku gani?
Twazabwirwa n'iki niba musoma Bibiliya?
Tutajuaje kama ninyi mnasoma Biblia?
Ariko abafurere basubiyemo neza nk'uko bikwiriye.
Lakini wandugu wamerudilia vizuri vizuri kama vile ipasavyo.
Namwe ababyumvishe,
Nanyi ambao mmesikia, na wahitajia mafuta mengi, na wahitajia nguvu, na wahitajia kuishi ndani ya neno hili mpaka siku macho yenu yataona mkombozi wenu.
mbifurije amavuta menshi, mbifurije imbaraga, mbifurije no gutura muri iri jambo kugeza igihe amaso yanyu azareba uwabacunguye.
Habaga igihe mbwiye abafurere n'abasere
Kuna siku ambayo ninaambiaka wandugu na wadada
ko ubutumwa bwiza twabwinjiyemo muri 82,
ya kwamba tuliingia ndani ya ujumbe ndani ya mwaka 82,
abo tubibwiye tugasanga bafite abuzukuru kandi icyo gihe nabo bari batari bavuka.
ambao tunaambia vile tunaenda kutana wako na wajukuu, ijapokuwa wakati ule walikuwa hawajazaliwa.
Nanjye nkashimira Imana yaduhaye uburame
Na mimi nashukuru Mungu ambaye ametupatia kudumu,
bwo kuramira muri iyi message.
tukidumu katika ujumbe huu.
Nongeye kubibutsa ngo ab'Imana yahaye uburame bajye bacurira Uwiteka.
Na wakumbusha eti wale ambao Mungu aliwapatia kudumu wakuwe napigia Mungu vigelegele.
Imana yaduhaye uburame,
Mungu ametupatia kudumu,
kandi n'ubwo burame Imana yaduhaye ni ukubudutiza.
na kudumu kule ambako Mungu alitupatia ni kwa kujilazima.
Ndi kugira ngo twinjire imbere ari uko mbonye mwese mwamaze kugera ku murongo.
Nimependelea nisonge mbele wakati ndaona ninyi nyote mmefika kwenye mstari.
Utari kuri rezo yihutire kugera kuri rezo.
Mwenye hajafika kwenye mtandao akimbilie kwenye mtandao iko.
Utuye ahantu hatari rezo azamuka umusozi.
Mwenye anaishi nafasi ambapo hakuna mtandao yeye apande mlima.
Maze mwese nimumara kugera kuri rezo mureke tuganire.
Kisha ninyi nyote wakati mtafika kwenye mtandao tuzungumuze.
Uzi gutelefona umuntu ukumva ntabwo ari kuri rezo,
Unaita mtu unasikia hana mtandao,
cyangwa yakwitaba akumva wavuye kuri rezo.
na wakati anaitika unasikia yeye ametoka kwenye mtandao.
Twebwe iyo turi imbere y'Uwiteka tuba twageze kuri rezo
Sisi wakati tuko mbele ya Bwana tunakuwa tumefika kwenye mtandao
kandi tukavugana n'Uwiteka twumvikana.
na tunasemezana na Bwana tukisikilizana.
No amagambo mvuga nk'uko nababwiye ntaravuga umwanya muremure.
Maneno ambayo nasema, na kama vile nimewambia sitasema muda mrefu.
Nubona urangije ukwezi
Ukiona wewe unamaliza mwezi,
uzajya urashimira Imana kuko yagutijije uko kwezi.
kwena shukuru Mungu kwani amekulazima mwezi ule.
Nubona urangije umwaka,
Ukiona unamaliza mwaka,
Imana izaba yaragutijije uwo mwaka.
Mungu atakuwa amekulazima ule mwaka.
Nubona urangije imyaka 10,
Kisha ukiona unamaliza miaka 10,
Imana izaba yaragutijije iyo myaka 10.
Mungu atakuwa amekulazima zile miaka 10.
Nubona n'ufite n'imyaka 100,
Ukiona hata unafikisha miaka 100,
Imana niyo yamutijije iyo myaka 100.
mtu mwenye na miaka 100, Mungu ndiye amemlazima miaka zile.
Umwanya uzabona urangije uje uravuga uti Imana warakoze kuntiza.
Wakati wote utakuwa unaona umemaliza, ukuwe unasema Mungu asante kwa kunilazima.
Iyo Mana yadutijije kubaho,
Ndiye Mungu ambaye anatulazima kuishi.
mbese abazi gutera impundu ntibayiterera impundu.
Je, ambao wanajua paza kelele za shangwe, sionezi mpazia kelele la shangwe?
Kubona Imana igutijije kubaho,
Kuona Mungu anakulazima kuishi.
oh la la.
Oh la la.
Nagize ngo abafure mwateranye none
Nimependa wandugu ambao mmekusanyika leo, munisaidie tuseme na moyo yetu tukisema eti asante Bwana.
mumfashe tuvugire mu mutima tuti Uwiteka warakoze. Nuri uri gusinzira nyihangane yicure,
Na yule mwenye anaanza sinzia anivumilie aamke,
kuko uyu munsi nifuza kubibutsa
kwani leo nahitaji niwakumbushe
abatarabikurikiranye cyagihe cyashize,
wenye hawakufuatilia ile siku iliyopita, labda walikuwa hawajaamini,
wenda bari batari bizera cyangwa se abatari bahari.
wala wengine wenye hawakukuwaka.
Mureke twibutse abari bahari,
Hebu tukumbushe wenye walikuwaka, na ambao hawakukuwaka sasa tuwaambie.
ariko abatari bahari tubabwire. Ndakwinginze mwene data na mushiki wanjye,
Na kusihi ndugu dada yangu,
nuje uramara igihe ukabona imesaje wumvishe iragarutse,
wakati utakuwa umemaliza siku unasikia ile ujumbe ambao ulisikia tena inarudia,
uzakurikirane neza, uzumva hari ibindi wungutse biruta ibyo wungutse mbere,
ukuwe nafuatilia vizuri, utakuwa unasikia kuna mambo ambayo umefaidika zaidi ya yale ulisaidiwa nayo kwa mbele.
kuko ijuru n'isi bizashira,
Kwani mbingu na dunia vitakwisha,
ariko ijambo ry'Uwiteka ryo rizahoraho iteka ryose.
lakini neno la Mungu alo litadumu milele.
Kandi umupredikatere naza agapuresha
Na mhubiri akifika hapa anahubiri,
agataha, undi akaza amukurikiye,
anarudi na mwingine anamfuata.
ukumva nawe anyuze mu nzira yo wa wundi yanyuzemo.
Unasikia anapitia njia ile ile ambayo yule mwingine alipitia.
Ntukinube ngo uvuge ngo mbe tuzahora mu bintu bimwe.
Wewe usizofike na kusema eti je, tutaendelea ndani ya mambo mamoja?
Niba weho warahagiye aho hantu, hari abandi batari bahaga.
Kama wewe kwa ile fasi ulishiba, kuna wengine Ambao hawajashiba bado.
Nkwifurije kujya urashyira amina ku ijambo wumvishe bwa mbere,
Na kuhitajia kuweka amina kuneno ambalo unasikia kwa safari ya kwanza, na unaweka tena amina kuneno ambalo ulisikiaka.
kandi ugashyira amina ku ijambo wigeze wumva. Hahirwa ababeshwaho n'ijambo ry'Imana.
Heri wale ambao wanaishi kwa ajili ya neno la Mungu.
Ibitirano bimeze bite?
Vya kujilazima viko je?
Hari igihe waba ufite ibintu byinshi,
Kuna wakati unaweza kuwa uko na vitu vingi,
uzirinde kugaya utabifite,
ujiazali kugairi ule mwenye hana vile vitu,
kuko hari igihe wamugaya none,
kwani kuna siku unaweza mgairi leo,
ejo bya bindi wari ufite Imana ikabikwaka,
kesho vile ambavyo ulikuwa navyo Mungu anakunyang'anya, kisha anavipatia yule ambao ulikuwa na mgaili.
ahubwo ikabihereza wa wundi wagayaga. Namwe murambera abagabo
Nanyi mtakuwa washuhuda wangu
ko hari abantu bigeze bakorera abandi,
ya kwamba kuna watu ambao waliwahi tumikia watu wengine, wakati natimia.
igihe cyazagera ba bandi bakorerwa.